Yes, mambo ni vipi? Naamini uko poa na kila kitu kinakuwa kinaenda kwenye mstari ambao umepanga kiende, au sio? Lakini kama ni tofauti na hivyo bana, hayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha, kwa sababu ishu za panda na kushuka ni sehemu ya maisha. Kwa cha msingi ni kwamba binafsi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali ya kawaida. Hivi ushawahi kufikiria kwenye maisha yako nje ya kitu ambacho unakifanya unaweza ukafanya kitu gani kingine tena yani, unaona eh? Binafsi ushawahi kufikiria hicho kitu, yani kitu gani ambacho unadhani usipofanya unachokifanya saizi unaweza ukakifanya hicho kitu kingine, unaona bana. Lakini pia ushawahi kufikiria Alikiba, msanii wa Bongo Flava Tanzania, King of Bongo Flava, kutoka pale Kings Music, hii hapa ni lebo ya muziki. Ushawahi kufikiria kwamba Alikiba nje ya muziki ambao wengi wamemfahamu anaweza kawa anafanya biashara gani tena? Ushawahi kufikiria hicho kitu? Sasa mara nyingi wasanii na mastaa wengine wamekuwa wakishauriwa sana kutumia umaarufu wao katika kutengeneza njia nyingine za kuingiza fedha ili waweze kufanikiwa zaidi pindi ambapo muziki utakuwa umeshuka au kipindi ambacho watakuwa hawawezi tena kuimba. Na kwa kutambua hii hapa, msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Alikiba ameamua kufunguka wazi kabisa jambo ambalo anapenda kulifanya zaidi nje ya muziki wake kama sehemu ya kuwapa nguvu vijana. Na Alikiba, shughuli ambayo ameitaja ambayo anaifanya kila siku kwenye maisha yake bwana nje ya muziki, unajua ni shughuli gani? Bana, King Kiba amefunguka wazi kabisa kwamba kwa hivi sasa yeye ameamua kuwekeza nguvu zake kwenye kilimo kwa muda mrefu na amekuwa akifanya shughuli za kilimo kutokea kitambo hivi sasa. Kiba bwana anasema kwamba wengi wamemfahamu kupitia shughuli ya muziki na ndo shughuli ambayo wengi wanafahamu kama ni shughuli yake kuu, na wasijue kwamba binafsi anapendelea sana masuala mazima ya kilimo. Kiba anaamini kwenye kilimo ni sehemu ambayo anaweza kaingiza fedha nyingi sana na amekuwa akiingiza of course. Unaona, Kiba pia anaamini kwamba vijana wengi wanaogopa kuwekeza kwenye kilimo, lakini wanasahau kwamba ukitaka mali utaipata shambani. Lakini pia King Kiba bwana ametoa experience yake kwamba kilimo of course ni shughuli ambayo imejaa changamoto nyingi, lakini kama ilivyo kwenye shughuli nyingine pia changamoto huwa zipo. Kwa hiyo kilimo kwa sababu ni shughuli ya kupata riziki pia, kilimo biashara, lazima changamoto ziwepo. Vijana anawataka wapate nguvu kupitia yeye, kupitia shughuli ambayo anaifanya ya kilimo, na waweze kuwekeza, wapate msukumo na waunge jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba changamoto ya ajira inakuwa inapunguzwa kwa vijana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha akiwa shambani kwake akiendelea na shughuli za kilimo na kushusha ujumbe mrefu kabisa kwenda kwa vijana na Watanzania wote ambao wanapenda kumfuatilia, lakini pia wale ambao sio Watanzania lakini wanapenda zaidi kujifunza kutoka kwa Alikiba, kwa anaamini kwamba yeye kama superstar anaweza akawa influence au akawasukuma vijana wengi kuwekeza kwenye shughuli za kilimo. Lakini pia ni kwamba anaamini, amesema kwamba ni muda mrefu sana alikuwa hajawahi kushare au kufungua huu upande mwingine, na kwa sababu anapenda sana maisha private, anapenda sana vitu vyake vingine visiwe public sana, kutokana na sababu ambazo anaamini inaweza kawa sio, hakuna ulazima wa watu kufahamu maisha nje au nyuma ya pazia, mfano kama maisha ya kifamilia, lakini pia baadhi ya shughuli sio lazima kuweka wazi kwa kila mtu afahamu kwenye maisha yake, lakini kwa sababu hili hapa lina manufaa, anaamini vijana wengi wanaweza wakajifunza. Ujumbe ambao ameuandika King Kiba anasema kwamba wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, kwa maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma.
Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mkwanja au mikwanja na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Akaweka hashtag King Kiba. Kufuatia ujumbe wake, mastaa mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, viongozi wa serikali, lakini pia mastaa kwenye industry, Bongo Flava, movie na kwingineko kwingi, wametoa maoni yao kwenda kwa Alikiba kuhusiana na shughuli ambayo ameweka wazi. Miongoni mwao ni pamoja na msanii wa Bongo Flava Nandy, anakuambia mkulima oye, lakini pia Mwana FA anakuambia kaka mkulima, Mwijaku anakuambia utajiri wa mfalme ni shambani, Official Kiba nani anabisha sasa. Sudi Brown anasema mfalme aka bwana shamba, lakini pia Anthony Mavunde anasema ongera sana mkulima, Official Ali Kiba, na mastaa wengine wengi sana. Miongoni mwa mastaa pia Tanzania ambao wamewekeza nje ya muziki ambao wanafanya, tumeona ni Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM, Wasafi Bet, na madudedude mengine kibao kwa ambayo ameweza kuwekeza. Kwa maana Wasafi FM ndo ile pia inahusisha Wasafi TV upande wa digital na nini, kiufupi ni Wasafi Media, unaona bana. Lakini pia tumeona pia msanii kama Mwana FA, unaona, ambaye amefanya muziki baadaye akageukia upande wa pili mambo ya siasa, na yenyewe ni sehemu ya uwekezaji kwa sababu ni sehemu ambayo inamuingizia fedha, hapotezi muda, unaona bwana. Kwa hiyo wapo wasanii wengi wa Bongo Flava, ukiangalia kina AY na wasanii wengineo. Hebu nitajie superstar mwingine duniani ambao unamfahamu ambaye amewekeza nje ya shughuli ambayo anaifanya, aidha inaweza kawa ni kwenye movie au inaweza kawa ni kwenye masuala mazima ya media industry, kwamba huyu jamaa anafanya shughuli yake kuu ni hapa, lakini nje ya shughuli yake kuu tunayofahamu anafanya kitu hiki hapa pia. Kwenye comments maoni yahusike, na hii itakuwa sawa bin sawale. Kwa King Kiba pia unazungumzaje uamuzi ambao ameuchukua kuwekeza shambani na kuwa mkulima bana, unazungumzaje kuhusu hichi kitu? Usisahau pia kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kwako lisomeke subscribed, alama ya kengele vile vile ihusike. Hii itakuwezesha kwa kwanza kupata taarifa zetu za Umela Media kila tunapokuwa tumeziweka. Asante.